Okay, hello, inakuwaje bana, nakukaribisha katika kipindi cha CUC Show. Hiki bana kinapatikana Creativeuniconnect. Hii ni sehemu ambayo tunakutanisha vipaji, talent, creativity, watu ambao ni wabunifu bunifu sana. Sisi tunawaleta hapa kuweza kuonyesha katika dunia wajue kwamba wanafanya nini, wanaendaendaje, lakini pia tofauti na hapo tunawatengenezea misingi ya kuweza kuonekana, lakini tunawapa njia sahihi ambazo zinawafanya wao waishi katika ndoto zao. Hii ni CUC Show na mimi ni Mr. Fresh, na leo niko hapa na mgeni, utaenda kumjua ni nani, anatoka chuo gani, tutapiga story mbili tatu na mambo yatakuwa bie, si ndio bwana? Yo, kama nilivyosema niko na mgeni hapa, tutaenda kupiga naye story mbili tatu, utamjua ni nani. Yo, karibu sana mzee.
Asante sana sana.
Uzito huu hapa. Kama kahawa.
Fresh baridi.
Shwari. Wanakuita nani mzee wangu?
Wananiita Baringo.
Baringo. Kwa nini Baringo sasa?
Yeah.
Ndio jina lako kabisa?
Sio jina langu, ni jina tu ambalo natumia kwenye tasnia yangu ya sanaa.
Tasnia Baringo.
Yes, yes.
Jina halisi nani?
Jina halisi naitwa Goodluck.
Goodluck. Ya, okay.
Yes.
Goodluck Baringo. Mbona hiyo transformation inagoma kabisa?
Yeah.
Ilikujaje hiyo? Ilikujaje?
Hii Baringo ina historia kidogo.
Okay. Hebu summarize kidogo kwa historia yetu.
Okay, in short story kwamba Baringo ilitokea kwamba mimi nilikuwa nafeli sana hesabu.
Ulikuwa?
Nafeli sana hesabu nilivyokuwa nasoma kuanzia O level hadi nani advance.
Okay.
Advance sikusoma hesabu na sinamaanisha O level. O level nilikuwa nikifaulu sana, nilikuwa napata 1 0. Sasa kuna siku nilipataga 13.
13.
Siku hiyo mwalimu akashangilia.
Teacher tu akashangilia.
Teacher akashangilia na wanafunzi wakafurahi wakanipongeza. Ni kwa sababu majina yangu ni Goodluck Reuben Baligono. Kwa hiyo hadi kwenye matokeo akaandika Baringo.
Okay.
Ikatokea jina hilo na wanafunzi wakalipenda, wakawa wananiita hivyo hivyo na mimi nikaruka nalo kwenye tasnia.
Ukasema acha niruke nalo. Ulikuwa huipendi kabisa mathematics kabisa.
Yaani nilikuwa siipendi kabisa na sijui, sielewi chochote kuhusu hesabu.
Okay.
Yes.
Okay, ni unawakilisha chuo gani hapo? Unasoma chuo gani?
Ninawakilisha chuo cha University of Dar es Salaam.
Okay.
Yes.
Okay, mtu akisikia Baringo ni nani katika industry?
Ya, mtu akisikia Baringo, Baringo bwana ni msanii wa anaifanya comedy.
Okay. Okay.
Pia Baringo ni director, Baringo ni script writer.
Okay.
Ya, hivyo.
Oh, vyote hivyo unavifanya vitatu, si ndio?
Ya, nafanyaga vyote, nafanyaga peke yangu, lakini inapokuwa na produce kazi sifanyi mimi kama mimi.
Okay.
Ya, ni vitu ambavyo vinahitaji coordination ya watu, kwa nakuwa nahitaji na ma assistant director na nahitaji na wasanii na baadhi ya watu ambao wanachangia vitu kwenye ideas ya.
Ya watu. Okay. Okay. Kipi ambacho umekipa kipaumbele sana katika hivyo vitatu au vyote vinafuatana?
Kitu ambacho nimekipa kipaumbele sana ni kusimama mbele ya kamera, kuwa msanii, lakini na kuwa msanii nasimama mbele ya kamera kwa kazi ambazo naziproduce mimi mwenyewe, natengeneza script, natengeneza content, different ideas nakuwa natengeneza mimi mwenyewe, lakini nikishazitengeneza lazima niwahusishe watu, sababu huwezi ukaamini akili yako peke yako, lakini ukichukua mawazo na ushauri kutoka kwa watu wengine unapata kitu kizuri zaidi.
Okay. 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 Okay.
Yes, hicho ndio kitu nazingatia.
Hebu waweke vizuri sasa kwamba ukishasema msanii unadili na nini hasa, ile direct kabisa, ili mtu anayetusikiliza anayetufuatilia aelewe.
Ya direct msanii naweza nikasema kwamba kwanza msanii lazima unakuwa una focus.
Okay.
Unaona? Kwa kama una focus, kama wewe ni director, kama ni una base kwenye acting au kwenye nini whatever, lazima uangalie ni area gani ambayo ukifiti wewe lazima ufanye vizuri.
Okay.
Kwa lazima ufocus na kile kitu ambacho unaweza ukafanya kwa uzuri zaidi.
Wewe umefiti wapi
Mimi nafiti zaidi kwenye kuigiza ya
kwenye kuigiza? Comedy au kuact tu kawaida?
vyote, na act serious, pia nafanya comedy, japo wengi wananionaga sana kwenye comedy na mazingira ya kawaida wanasemaga siko serious, lakini nikipewa scene ambayo nahitaji kuigiza very serious na kuwa very serious, yes, hicho nakizingatia pia.
Vyote unafanya. Okay. Okay. Oh.
Yes.
Okay, umesema unafanya hivi vyote lakini pia unasoma.
Yeah.
Unawezaje ku maintain time yako na masomo? Yaani time ya hizi talent ambazo uko nazo na time yako ya masomo.
Yeah. Okay. Of course naweza kumanage na namshukuru Mungu, mimi ni mtu ambaye muda mwingi sana nawaza sana, nawaza career yangu niipeleke wapi.
Okay.
Naweza nikasema kwamba naiwaza sanaa hata kuliko Kitu nachokisomea ni mambo ya darasani yani, sababu lazima tujitengeneze huko mtaani, tutafute engagement nini, sababu huwezi ukasema unafanya sanaa alafu huna engagement, yani huna watu ambao wanatazama vitu vyako, hapo ni uongo.
Unachokisoma. Yeah. Yeah, kabisa.
Huwezi ukafanya kazi alafu ukawa unaitazama na familia yako tu.
Yeah.
Lazima utafute watu tofauti tofauti kwenye, na watu unapata wapi? Lazima wapate kwenye social medias.
Okay.
Ya, sasa kama unawapata kwenye social media lazima invest time nyingi kutengeneza content ili watu wakuone. Kwa mimi huwaga napangilia muda wangu wa chuo na muda wangu wa kufanya content. Mostly huwaga na shoot sana weekend, ila na katikati ya wiki ambapo najua vipindi vyangu leo, kama nina kipindi kama asubuhi, mchana niko free, basi huo muda najiiba naingia location na naweza na kumaintain na nafanya vizuri darasani pia.
Okay. Oh.
Yes.
Na haijawahi kutokea kwamba umeharibu, yani labda content zimekubana sana mpaka kidogo ukaharibu kwenye labda kwenye mitihani, kwenye nini kidogo ukapata ile sabu ile?
Hiyo waga sababu napataga, siwezi nikasema sipati sababu mimi muda mwingi nipo kwenye mambo yangu kwa sababu zinatokeaga, ila namshukuru Mungu zikitokeaga, ikifika time ya kwenda kuzisapua nachomoa zote.
Chapu.
Mungu ananipenda kwa kweli.
Au sio?
Yeah.
Bana mtazamaji ambaye unafuatilia kupitia CUC show ya Creative Uniconnect. Tuko na mgeni hapa, lakini nataka nikukumbushe pia wewe ambaye unataka kupendezesha nyumba yako, unahitaji nyumba yako ionekane vizuri kabisa kwa kupendezesha ndani. So hawa ni Tinale Home Decor. Ukiingia pale Instagram utaandika Tinale Home Decor, utawaona pale, utakuta furniture nyingi kali za kisasa kabisa. Lakini pia ukitaka kuwapata unaweza kusogea pale Mbezi Beach, mitaa ya Makonde. Ukifika pale utakutana na CDD moja kubwa imekaa pale, alafu utaingia pale utajionea mwenyewe. Sitakwambia sana, wewe mwenyewe utashuhudia vitu vilivyopo pale vya kisasa zaidi. Naamini utapenda, utapendezesha nyumba yako. So tuko hapa na umesema unaitwa nani?
Naitwa Baringo.
Haya, Baringo, hilo jina hilo.
Yes.
Baringo, Lingo. Una urafiki na Lingo au una mahusiano na Lingo?
Sina ukaribu naye, sijawahi mimi sipendi kudemu wasanii wakubwa.
Ulishawahi kumDM labda? Kwa nini? Ni kwamba unaji nani sana, unajidhalilisha.
No, unajua wale kuna muda unaweza ukawa DM afu wasiwe na time na wewe. Kwa hiyo nilivyojitambua nikajua kumbe na mimi naweza nikatengeneza vitu vyangu.
Okay.
Ikabidi niwekeze time sana kutengeneza vitu vyangu, sababu naamini Mungu amenibariki na mimi na talent naweza nikafanya kitu. Kwa nini nisiinvest kufanya vitu vyangu kuliko kuwasumbua watu?
Okay.
Kwa hiyo nawaacha, sababu Mungu anatubless wote.
Sasa connection unazipataje?
Connection,
Mfano sasa connection unajua sometimes ili kitu chako kiende, mfano hii industry tunayofanya tunategemea watu, sio sisi kama sisi.
yeah, yes. Yeah.
Kwa unahitaji ukipata mtu fulani ambaye kidogo naye ameshapiga hatua, it means ukifanya naye clip kuna jinsi itaenda.
Yeah. Yeah.
Umeona? Sasa wewe hapa unapataje connection na umesema hutaki kabisa kuwa DM wa watu?
Ninaposema kwamba sitaki kuwa DM watu, sio kwamba nilikuwa siwa DM, nilikuwa na DM lakini nikachoka, sababu utamuomba support mtu haonyeshi response yoyote.
Ulishamdm nani hajawahi kukujibu mpaka leo?
Wengi, kuna wengine na DM na chat, kishamwambia bwana, mimi nahitaji support tufanye kama kazi, hajibu.
Mfano mmoja ni nani? Okay.
Unaona, kuna wengine wanakuwa wanakupa vipengele muda nini, ila namshukuru Mungu, mimi ni mtu ambaye baadhi ya wasanii wakubwa wana respect ninachokifanya, na inafika hatua ni wakiona nipo long au wakiona nimedelay sana, nimekaa muda mrefu bila kufanya kazi, wananifuata DM, wanaambia mdogo wangu fanya kazi na nini.
Out.
Wakiona kuna vitu ambavyo na misplace kwenye kazi zangu, wanakuja wananielekeza. Ni wasanii wakubwa sana.
Okay.
Ya, nipende tu kusema shukrani sana kwa Blaza Nanga UG Comedian.
Ah, okay, Nanga OG.
Ya, yule ni blaza ambaye kiukweli anapenda kazi zangu, sababu anakuja mwenyewe ananishauri, ananiambia Baringo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Okay.
Kwa japo sijawahi kufanya naye kazi, lakini anaonyesha kwamba anatamani kuniona na mimi nafika sehemu fulani.
Okay. Ulishawahi kumshirikisha kwamba blaza tupige kazi moja?
Ya, nishawahi kumshirikisha, lakini ni matter of time, sababu ni mtu ambaye yuko busy sana, siwezi nikamlaumu sana.
Akasemaje?
Sometimes kuna wasanii wengine nikiwaona hawa kweli wako busy, umeona kweli maybe tight nini.
Okay.
Kuna watu kama kina Tex Dula ni watu ambao wana respect sana, kina Madirisha, kina Ndutu, hawa ni watu ambao of course kwangu mimi Hawana baya na mimi.
Okay.
Mwingine nani, Gansey, mchambuzi wa mchongo.
Gansley.
Hawa ni watu ambao of course ni makomedian wakubwa sana ambao wananirespect, na mimi tu nipende kusema kwamba nawakubali sana na Mungu awazidishie, sababu licha ya kuwa sifanyi nao kazi mara kwa mara na wengine sijafanya nao kazi kabisa, ila naona hawa watu wanatamani na mimi nifike sehemu.
Yes.
Ndio maana unakuta hata nikifanya vitu ndio sivyo, unakuta wanakuwa mstari wa mbele kunirekebisha.
Wanakurekebisha.
Kwa hiyo hicho kwangu ni kitu kikubwa sana, yaani bora asifanye kazi na mimi, lakini wakiniweka sawa, na respect sana hicho kitu.
Okay. Ila akuweke sawa.
Napenda sana kushauriwa, sababu naamini hamna mtu ambaye hakosei, unaona, na hamna mtu ambaye anaweza kuwa perfect ukasema kwamba mimi lazima nifanye kitu changu kinyooke kila siku.
Okay. Yeah, kabisa.
No, kuna kuteleza, kuna nini.
Yes.
Kwa hiyo wanapokuwa wanaona wanateleza nini, ni watu ambao wanasema mdogo wetu, rudi hapa, wewe vitu vyako sio hivyo, nyooka, endelea na content zako hizo hizo, watu watakupenda.
Okay.
Yeah.
Tukija kwenye vijana ambao wanajitafuta, ambao bado hawajajipata, unaona tunasemaga underground, wengine wanajitaga upcoming.
Yes. Yes. Yes.
Umeona? Challenge huwa ni nini sana ambazo zinakuwa zinawarudisha nyuma kuweza kufika pale?
Challenge ni nyingi sana.
Ndio.
Kwanza, challenge ya kwanza, afu kitu kingine ni kwamba wanaamini wakifanya leo basi kesho wataamka wakiwa wamefanikiwa.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo changamoto huku nyingine ni kwamba ni ile hulka ya kuhitaji mafanikio ya kwa spidi ya haraka.
Kwa speed.
Unajua kila kitu kinaenda kwa process, unaona. Kitu kingine, changamoto nyingi na kuaga kwenye mazingira ya kufanya kazi.
Okay.
Underground wengi unakuta uchumi, si unajua nini, afu content zenyewe zinahitaji at least ufanye kitu ambacho kipo quality nini, ili watu waweze ku appreciate vitu vyako.
Yes, yeah.
Sometimes unakuta vile vifaa vya kushutia changamoto nini, hicho ndio kitu ambacho wanakuwa wana face.
Okay.
Ya, na vijana wengi hivi ndio kusema tu wasiwe na wasihitaji mafanikio ya haraka, sababu natakiwa waende step by step, sababu ukisema hutaki mafanikio ya haraka ndo hivyo tunaona vijana wengi wanaingia kwenye kundi la kuleft, wana left group.
Ya speed. Yes, yeah.
Hiyo ni nini? Ni kwa sababu wanahitaji mafanikio ya haraka. Hicho ni kitu ambacho hakitakii. Lazima tu struggle. Yaani Mungu mwenyewe amesema tutakula kwa jasho.
Ni process.
Sasa watu hawataki kutoka kwa jasho.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwenye hizi comedy zako ambazo unafanya, waga unazingatia creativity?
Yes. Ya creativity ni kitu muhimu sana, sababu huwezi ukafanya content bila creativity. Content zote yoyote lazima iwe na creativity, japo creativity zinatofautiana.
Okay.
Ya, kuna content unaweza ukafanya au umetumia creativity kubwa, kuna nyingine inakuwa creativity ya kawaida. Ya, nazingatia sana maudhui na nazingatia sana nihakikishe kitu ninachokifanya kinaeleweka, sababu mimi silengi kumchekesha mtu, nalenga kumburudisha na pia aweze kupata ujumbe kwa kile nilichokifanya.
Okay.
Ya, mimi nikitengeneza content zangu siangalia hii itachekesha, ila naangalia, je, mtu akiangalia content yangu ni kitu gani ataweza kugain apart from kucheka, from nini, je, atapata nini, atajifunza nini?
Okay. Okay.
Ya, hivyo ndio vitu ambavyo nazingatia.
Content yako ya mwisho kuipost pale, nataka kujua ilikuwa inatoa elimu gani?
Yeah. Yes.
Yaani after kufanya vyote kama ni jokes na nini, elimu yake hasa ni nini?
Ya content yangu ya mwisho ni kwamba nimepost content juzi ya content ilikuwa inaonyesha kwamba inafunguka, nipo busy na nimechokwa na maisha, nataka nielekee mkoani kwetu Kigoma.
Hiyo ya jokes. Yeah.
Nikakutana na msichana akaniuliza, vipi Balingo, mbona hivyo? Nikamwambia mimi maisha ya da yamenishinda, umeona?
Yamenishinda.
Nikamwambia mimi naelekea mkoani, umeona? Lakini at the end of the day nilidondosha simu nikarudi, akanionyesha simu yangu nimedondosha.
Yeah.
Kumbe maskini ya Mungu ilikuwa sina hata nauli, ikabidi nianze kumwomba hata jelo ya miogo nini, akashangaa sasa ulikuwa unaendaje wakati una nauli? Nikaika jokes kwamba nilikuwa nataka nikaombe lift kwenye treni, afu nikaonyesha nimegairisha safari kurudi nyumbani, nikakuta chumba ambacho nilikuwa nimepanga kina mtu mwingine.
Okay. Kuna mtu tayari.
Ya, nikaishia hapo kwenye suspense.
Okay.
Hapo kuna jokes, lakini pia inatufundisha kwamba tusikate tamaa.
Okay.
Unajua unapokuwa unafanya kazi lazima uwe mvumilivu, magumu yapo, tusi give up.
Yeah. Kabisa.
Yaani hiyo content nililenga kabisa, never give up.
Yeah.
Ya sababu katika kila situation utakayokutana nayo utakutana kuna situation rahisi, situation nyepesi, lakini lazima at the end of the day tu Tukaze, sababu unaweza ukachukua maamuzi ya kudrop, hapo kuna vitu vingi utaluzi. Kama hapo
Ukapotea
nimeamua kuondoka, afu nimekuta geto langu tayari lishaamsha ile, kwa hiyo naanza tena kustruggle upya, nimeongeza mzigo wa mzigo juu ya mzigo, pesa sina, alafu matatizo mengine
Limeshaamsha hiyo. Yeah, of course nimekuuliza hivyo kwa sababu ile clip nilielewa sana hiyo idea yake, lakini nikaona na hiyo elimu pia, kwa sababu unajua vijana wengi huwa tuna force kama ulivyosema, mtu anataka apate mafanikio ya chapu, lakini then kuna ile sasa, mbona kama sielewi, anaamua aruke maskani na nini. Sasa ukirudi tena, hii ni Dar es Salaam, lazima uje kuanza moja, unajua tena
Dar es Salaam lazima upambane, utapigwa na njaa utakufa, ila cha moto utakipata.
utakiona.
Ya, magetoni kuna mambo mengi of course.
Yeah, of course. Okay, na nataka nikukumbushe msikilizaji wa CUC Show, kama wewe una talent, yani mjasiriamali, una vitu vingi ambavyo unafanya, mbunifu, unafanya voice over, unafanya graphics, unafanya video, yani unafanya vitu vyote ambavyo vinakuonyesha wewe katika jamii au katika dunia. So sehemu ni moja tu ambayo unaweza ukavionyesha ni hapa CUC Creativeuniconnect. Cha msingi wasiliana na sisi kupitia nambari ya simu 0766 10 11 03. Tuambie bana, mimi nataka kujoin timu, alafu sisi tutadili na wewe kabisa, perpendicular na mambo yatakuwa sawa. Turudi mzee wangu hapa kwenye hii game yako ya comedy, mpaka sasa hivi ulipofikia unaiona wapi game yako?
Yeah, so nipende kwanza kusema kwamba namshukuru Mungu sababu Mungu ananipenda sana.
Okay.
Mpaka sasa hivi kwenye game mimi nina miaka miwili.
Miaka?
Miaka miwili.
Okay.
Na nimeanza kutumia Instagram nilivyokuja da. Mimi Instagram nilikuwa sijui.
Okay.
Yaani mimi nilikuwa tu nikijua Facebook mpaka namaliza advance ndo nyumbani
Kwa nini sasa ulikuwa umebanwa sana kutumia smartphone au uruhusiwi smartphone?
nyumbani walikuwa ya nilikuwa siruhusiwi kushika simu sababu waliamini sana kwenye masuala ya elimu. Kwa smartphone mimi nimekuja kumiliki, nimemaliza advance.
Okay.
Nilikuwa tu nasikia tu kuna Instagram, kuna Instagram mpaka nakuja kufungua nikawa sielewi, najua tu
Na hapo ulifungua ulifunguliwa?
nilifunguliwa na rafiki yangu, niseme tu kweli, alinifungulia nilivyokuja chuo, kwa sababu nilikuwa napenda kufanya sanaa, nikaanza kufanya na mimi content nini, japo nilivyoanza kuna muda nilikuwa nafanya alafu mimi mwenyewe sielewi nafanya vitu gani.
Okay. Okay. Okay.
Unajua unapokuwa umeanza unakuta hata ubunifu ule wa kufikiria unakuwa mdogo sana, lakini mimi nilichokuja kugundua kwamba the more unavyofanya zaidi ndipo unapozidi kupata ubunifu, ubunifu unaongezeka, ubunifu unaongezeka kwa sababu kadri unavyozidi kufanya unapata uzoefu na vitu vingi vinakuja.
Uelewi. Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, nimeanza nilivyoingia first year na sasa hivi ndo nimeingia third year, ila nahesabu miaka miwili kwenye tasnia yangu, nimefika sehemu nzuri sana ya, namshukuru Mungu.
Okay. Oh. Ushawahi kuwania tuzo ambazo zinapatikana kwenye machuo chuo?
Ya, nishawahi kuwania tuzo lakini sikubahatika kupata.
Ukawa mshindi kama wangapi hivi?
Sijui, sikumbuki sababu hata kwenye zile nini sikuingia.
Ukumbuki? Wewe unaona shida ilikuwa wapi mpaka kuweza kufikia pale top?
Ya, nipende kusema unajua ni vitu vile ambavyo watu wanapiga kura, unajua, afu kuna watu unakuta unashindana nao ni watu ambao washa at least wako kwenye renki, unaona, kwa hiyo wanakuwa tayari wana watu wengi.
Okay.
Ya, hiyo ni miongoni mwa factor ambayo ilichangia.
Okay.
Ya, ila namshukuru Mungu sababu kube nominated ni kitu kizuri, sababu mpaka natajwa kwenye nomination ni kwamba walinitafuta wenyewe au ambao walikuwa wanaendesha tuzo.
Okay.
Kwa hiyo kama walinitafuta wenyewe ni kwamba waliona kitu ninachokifanya ni kinaeleweka na ni kizuri pia kwa jamii, ndo wakanialika niweze kugombania zile tuzo, japo sikupata, lakini namshukuru Mungu, ni hatua nzuri pia.
Okay. Okay.
Yes.
Okay, jambo zuri. Nataka kujua hapo umeongelea watu kupigiwa kura, watu wana watu.
Yeah.
Mimi nataka nijue katika saidi hizi mbili.
Yes.
Kuna yule anajua, kuna watu waga wanalalamika sana of course, nikifuatilia kwamba bana yule kwa sababu tu ana watu ndio maana kapita, lakini kwenye kipaji ni hamna, cha kawaida tu. Kuna huyu mwingine hivi, lakini watu hana. Hiyo kwako imekaaje?
Yeah. Unajua sehemu nyingi yenye mashindano, tuzo na sasa kwenye masuala ya tasnia, unajua kuna watu wanasema connection, wanakuwaga na connection nini, anafahamiana maybe na yule mtu ambaye anaendesha mashindano, Unaona, akiwa na ukaribu nao, kuna ile anasema chochote kitu, ile watu wanatoa nini.
Ndio. Mashindano.
Hivyo ni vitu ambavyo vinatumikaga sana na ni vitu ambavyo mimi katika maisha yangu sipendi.
Okay.
Yaani nikiingia kwenye mashindano alafu nikaambiwa kwamba toa kitu fulani ili tuweze kukuweka mshindi, uwaga na give up, yani nakosa na amani. Sema ndo system ya maisha iliyopo, lakini ni kitu ambacho kinatakiwa kukemewa zaidi, sababu hawaangalii talent tena, ila wanaangalia kujuana. Kwa hiyo unajikuta yani wanampezi mtu ambaye talent yake iko very low, halafu wale ambao wanafanya vizuri unakuta hawana maana.
Wanaangalia pesa.
Kwa hiyo kikubwa hatutakii ku give up.
Okay, nataka tujue sasa, tutumie kwa wewe, watumie njia gani watu wanaotoa awards ili kuweza kumpa mtu awards mtu aliye sahihi, yaani watumie njia gani ili waweze kutoa kwa usahihi?
Yes. Hapo njia ambao wanaweza wakatumia wao wenyewe, wao wanakaa bwana, wao kama mtu anafanya kazi wanaangalia kazi zake na nini, sababu mimi mambo ya kupiga kura ndio ni mazuri, lakini sometimes wanatakiwa wao wanakaa wenyewe wanamwangalia mtu, wanaangalia kazi zake, huyu mtu anafanyaje, pasipo kuangalia ukubwa wa mtu, huyu mtu ana watu wangapi, waangalie kazi, sababu wenyewe kama unaendesha mashindano miss, uko familia na vile vitu unavyoviendesha.
Okay. Okay. Yeah.
Hata kama uko familia lazima unakuwa na cabinet.
Inayohusiana.
Kama ni watu wa kuangalia, watu wa comedy, watu wa serious, watu wa music, wakikaa wakiwa wanachambua kazi za kila mtu mmoja mmoja, afu akawa anapitisha, nahisi hiyo njia inaweza ikawa vizuri zaidi.
Yeah. Inakuwa sawa kabisa.
Ya, issue ni kwamba watu njaa kali sana, njaa kali, pesa pesa bana pesa sometimes inajenga, sometimes inabomoa, so no way out, ni kumwomba tu Mungu vitu hivyo sometimes, yeah.
Njia kali. Kila kona fursa. Yeah, of course. Okay. Yeah, mimi nafurahi sana na naelewa vitu unavyovitoa, of course.
Yes.
Ni elimu ambayo tunawapa watu, lakini pia tunawapa vijana ambao wanajitafuta. Kwa hiyo inakuwa inasaidia kinamna fulani.
Yes.
So wewe ulishawahi kusimama stejini kuperform ile kuchekesha? Si ndio? Ulishawahi kusimama stage ukachekesha
Stage hili nasimamaga sana, nimesimama sana advance na university, lakini mimi sio stand up comedy, nilikuwa nafanya performance zile za kuigiza.
sana? Za kuigiza.
Mara nyingi advance nilikuwa natengeneza performance za bila kuongea, natumia instrument kama music nini, yeah.
Okay.
Kama naweza nikatengeneza maybe kuna kipindi nilizungumziaga sana masuala ya corona kipindi fulani, niliumiza kichwa nikajua ni jinsi gani naweza nikamfanya mtu anielewe
Bila kumweleza kwa sauti.
bila kumweleza kwa sauti stejini. Ya, namshukuru Mungu nilikuwa nafanya vizuri na watu wanaelewa nini na watu wanatuma nini. Vile vile stejini nishawahi kusimama kama dancer.
Kama dancer.
Ya, nilikuwa nafanya dancing.
Okay, before comedy.
Nimefanya dancing, nimechora sana. Mimi ni mchoraji mzuri.
Okay.
Ya, nahisi kama ningeweza kuendelea tasnia, kuendelea na career yangu ya uchoraji ningekuwa niko mbali zaidi, lakini kipaji cha kuchora ninacho of course. Ya, ila sija base nacho sababu siko interested sana kama kwenye tasnia ya comedy.
Okay. Okay.
Yes.
Bana, mimi nashukuru kwa time yako. Nataka tu uambie watu wanaotufuatilia hapa kwamba wanakupataje, mitandao yako yote, lakini pia unawaahidi nini katika kazi zako unazozifanya.
Yeah. Kwanza nipende kusema kwamba nawapenda sana mashabiki zangu, pia niwashukuru sana, Mungu awabariki kwa sababu wanazidi ku appreciate kile kitu ninachokifanya.
Yeah.
Ya, nawategemea wao sababu sanaa bila watu hamna kitu, lazima watu wawepo ndo sanaa isonge mbele.
Kabisa.
Mnaweza mkanipata kwa social media zote, mimi nafahamika kama Baringo. Ya, Baringo unaweza ukanipata, na nipende kuahidi makubwa kwamba Mungu akibless mtakuwa mna enjoy sana. Ni kazi nyingi ambazo nimeziandaa, kazi ambazo hazita disappoint, zitawaelimisha, zitawaburudisha na imani mtafurahi sana.
Okay. Bana, mimi nashukuru sana kwa time yako.
Yes.
Karibu sana hapa bana, ndio sehemu ambayo vijana tunatakiwa tuamkie hapa bana.
Yeah, asante sana, sana. Yeah.
Of course, yani platform ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya vijana kabisa kwamba bana, na tunataka hii platform inazingatia vyote vitu ambavyo ni sahihi.
Yeah, pose. Yeah. Yes. Yeah. Yeah, yeah.
Umeelewa? Hatutaki tumharibie mtu, hatutaki mtu tumlete sijui katoa kitu kidogo ili twende hayo maisha.
Yeah. Yeah. Yeah, of course.
Hatutaki kuua vipaji.